Kitu pekee ambacho nitawaambia sasa hivi vita imefikia sehemu mbaya sana sana sana, kwa sababu kinachoonekana ni kama Iran sasa ni amefungua godown yake ya makombora na anarusha tu, yaani wewe popote ambapo itafikia it's up to you. Na mfumo wa ulinzi wa Israeli ni kwamba ni kama umeshake sasa hivi, kwa sababu kama jana unakumbuka nilikuletea ripoti ya kwamba mlinzi ama msimamizi mmojawapo wa Iron Dome alikuwa amegundulika ni mpelelezi wa Iran. Kwa hiyo ni unaona ni namna gani udhaifu ambao unaweza kupatikana, mtu kama anaweza kutoa codes namna ambavyo Iron Dome inaweza kupitika na watu wakaweza kushambulia. Sasa matukio makubwa yametokea mpaka kufikia leo hii Machi 22 kuanzia siku ya jana, ni kwamba tukio la kwanza ni kwamba Iran inazindua wimbi la 71 la Operation True Promise 4 ambapo Jeshi la Ulinzi la Mapinduzi ya Kiislamu IRGC lilitangaza kuzindua wimbi la 71 la Operation True Promise 4. Mashambulizi haya yalikuwa yanalenga maeneo ya kijeshi ya Israeli ya Tel Aviv, Rishon Lezion na mabasi za Marekani katika kituo kama vile Al Salem Air Base, Kuwait, Al Khajar, Saudi Arabia. Walitumia makombora makubwa ya Emad na Kadri multi warhead pamoja na drones. Hii ni moja ya wimbi kubwa zaidi hadi sasa na inaonyesha Irani inaendelea na mashambulizi mara kwa mara. Lakini shambulio la Iran kwenye Dimona na Arad kusini mwa Israel ambayo ilikuwa imetokea usiku ya jana mpaka kufikia siku hii ya leo ni kwamba makombora ya Iran yalipiga moja kwa moja Dimona, eneo la kituo cha nyuklia cha Israeli. Imagine. Na Arad kusini mwa Israeli, ripoti zinasema watu zaidi ya 100 wamejeruhiwa, wengine wazito, ikiwa ni pamoja na mtoto wa miaka 10 mpaka 12, na majengo kadhaa yameharibiwa vibaya. Hii ni dakika kubwa zaidi ya mashambulio ama majeruhi katika shambulio moja tangu vita vianze. Iron Dome ilizuiwa na makombora kadhaa na vipande vya makombora vilipiga maeneo ya raia. Waziri wa ulinzi wa Israel alisema mashambulizi ya cluster missile ya Iran ni vita vya uhalifu wa kivita, yani war crime. Jana pia nilieleza kuhusu hii cluster missile ama bomu ambalo lina uwezo wa kufika juu alafu likatawanyika. Kwa hiyo hata ile Iron Dome unaichanganya kwamba bomu lilionekana hili linakuja, lakini baadaye likifika angani linasambaratika, linatengeneza vipande vingi ambavyo vingine vitaweza kuzuiwa, vingine vitapita, vikipita vinaenda kupiga sehemu ambapo raia wanapatikana. Sasa hiki ambacho kilichotokea kwenye Dimona ndo ambacho kinaleta mada kubwa siku ya leo. Yaani moja ya ishu kubwa ambayo mpaka sasa hivi Israeli wanajiona kwamba wamepatwa na tukio kubwa ni hili la Dimona, kwa sababu hiki ni kituo ambacho ni cha kuzalisha nyuklia. Kwa hiyo kama utaenda kupiga kwenye power plant ya mtu, tafsiri yake hiyo sehemu haitakiwi kuweza tena kuzalisha hayo mabomu ya nyuklia, jambo ambalo linaenda kutengeneza wakati mgumu, kitu ambacho kinafanya hata waziri wa ulinzi wa Israel anakuja hadharani na kusema kwamba huu ni uhalifu wa kivita, sio kitu kizuri ambacho wanakifanya Iran. Lakini tukio la tatu ni kwamba Houthis wa Yemen wanatishia kuziba mlango wa Bab al-Mandab, na ni kwamba wametishia kuziba mlango wa Bab al-Mandab, njia muhimu ya usafirishaji wa bahari, ikiwa Marekani au washirika wake watajaribu kushika kisiwa cha Kharg, mahali pa kupeleka mafuta asilimia 90 ya Iran. Inasema hii inaweza kusababisha mgogoro mkubwa wa usafirishaji wa kimataifa. Kwa njia hii inatumika kwa meli nyingi za mafuta na bidhaa. Lakini lingine ni kwamba Saudi Arabia inawafukuza wanadiplomasia wa Irani. Ni mpaka kufikia hivi sasa imeshatangaza kuwa imewapa wanadiplomasia wa Irani masaa 24 kuondoka nchini na kuwatangaza person non grata. Hii ni kutokana na mashambulizi ya Iran dhidi ya Saudi Arabia na nchi zingine ambazo za jirani za Ghuba. Tukio lingine ni kwamba Trump anatoa kauli mpya kuhusu malengo ya vita na mlango wa Hormuz. Nadhani jana niliongelea kwa kiwango kikubwa sana ya kwamba ishu ya Hormuz ni kwamba atakayetaka ndo ambaye atapambania, kitu ambacho Trump alikuwa amekisema. Sasa kwa sababu anaona NATO sasa hivi haimuungi mkono kwa kiwango kikubwa, anaona sasa bora hata nitoe lawama tu ya kwamba kwa sababu mmekataa na mimi sifanyi jambo lolote la kusaidia meli kupita eneo hilo. Baadaye akaja kutoa ya kwamba anaondoa zile sanctions ambazo alikuwa Iran ameziweka, amewawekea Iran waweze kuuza mafuta, wasiweze kuuza mafuta ulimwenguni.
Baadaye anasema Irani mmeruhusiwa ndani ya mwezi mmoja muweze kuuza mafuta. Irani ikaja hadharani inasema hatuna mafuta kuwauzia duniani. Kwa hiyo ni vita ambayo kiukweli mpaka sasa hivi ina ukinzani mkubwa zaidi. Tukio lingine ni kwamba Irani inatoa ofa kwa meli za Japani kupitia mlango Hormuz. Ni kwamba waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi anasema Iran iko tayari kuruhusu meli zinazohusiana na Japani kupita mlango wa Hormuz kwa usalama, na mazungumzo yameanza na Tokyo. Na hii inaonyesha Iran inajaribu kutumia diplomasia ya nishati ili kuwapa nchi zinazotegemea mafuta kama Japani upendeleo wakati inaziba au inatishia nchi nyingine. Hii ni kukumbusha tu, waziri wa Japani juzi tu hapa alikuwa Marekani amekutana na Trump. Leo hii meli zake zinaruhusiwa kuweza kupita ndani ya njia hii ya Strait of Hormuz, jambo ambalo kikweli linaacha maswali ni kwamba anataka kumpunguza nguvu kule Marekani au ni kwamba Japani akiungana na Marekani akichukua nguvu kubwa kwa Marekani inaweza kumletea changamoto mwenyewe Mwirani. Kwa hiyo anachokifanya yeye, bora ni mruhusu na mimi diplomasia zangu ziende vizuri na mambo yangu yaweze kwenda vizuri. Lakini jambo lingine ni kwamba waziri mkuu Modi wa India analaumu mashambulizi ya miundombinu ya Iran. Ni kwamba waziri mkuu na Narendra Modi amelaumu mashambulizi ya miundombinu muhimu ya Iran kama South Pars na mengine ama maeneo mengineyo katika Mashariki ya Kati, akisema yanatishia utulivu wa eneo na uchumi wa dunia. Tunarudi kwa Trump. Trump siku ya jana, moja ya kauli ambazo alikuwa amezitoa alisema anatoa masaa 48 Strait of Hormuz iweze kufunguliwa. Nje ya hapo atashambulia vituo vya kuzalisha makombora ama zile power plants za Iran. Iran akasema kupitia Mojtaba ametoa ripoti akasema Strait of Hormuz itaendelea kufungwa na endapo Iran, Marekani atashambulia miundombinu yoyote ile ya Iran isiyokuwa ya kijeshi, yeye ataenda kupiga Israeli. Kwa hiyo wewe utanipiga huku, lakini mimi kule nampiga huyu. Na alichowashangaza wengi Iran ni kwamba sasa ile bomu ambayo amelipiga siku ya jana ambayo lina masafa 4,000, yes, kilomita 4,000 limefanya coverage kwenda kufanikisha kile kitu, japokuwa moja lilizuiliwa, lingine alikufanikiwa likaishia njiani, lakini still inaonyesha ni how advanced they are kwenye upande wa teknolojia hii ya kivita. Tafsiri yake kama ameweza kurusha bomu kwa kilomita 4,000 ana uwezo wa kufikia mpaka Kenya, mpaka Tanzania, akaweza kulipiga na lile bomu lake. Yani yuko Iran, lakini akiplace sisi kwa Tanzania tunaweza kuathirika na hilo bomu lake. So unaweza kuona namna gani teknolojia inaweza kuchukua nafasi kubwa katika hii vita. Na tukio lingine ni kwamba mpaka sasa hivi waziri wa Israeli ni kama analalamika ya kwamba Irani imefanya tukio moja ambalo ni baya zaidi, kwa sababu majeruhi inatajwa zaidi ya 200 mpaka hivi sasa, vifo vikiripotiwa ni kama 11 ambavyo vimetokea kupitia shambulizi ambazo amelifanya kwenye ile ngome ama eneo la wanaita eneo gani ambayo nilikuwa nimelielezea Dimona na Aradi kusini mwa Israeli, ni karibia majeruhi 200 na vifo 11. Tukio kubwa kuwahi kutokea kwa Israeli kwenye shambulio moja, jambo na ndio maana imetengeneza tension kubwa kwelikweli. Shule zimezuiliwa sasa hivi kwa siku 2 kwamba watu wasiende shuleni, watu wasiende vyuoni ndani ya Israeli kwa sababu mashambulizi ambayo Irani anayafanya. Kama nilivyokuambia, Irani anapiga tu. Yaani Irani yeye sasa hivi ni kuna target ambazo zipo, lakini kingine ni kwamba narusha mabomu kwa sababu na wewe unanirushia mimi mabomu. Hatujajua vita hivi vitachukua muda gani, lakini kwa hiki ambacho kipo ni hatua mbaya zaidi kuwahi kutokea katika vita. Ngoja tuendelee kwa karibu, tutaendelea kufuatilia na mimi nitaendelea kupa updates ya kila kitu kinajiri ndani ya Mashariki ya Kati na mataifa mengine. Ni hatua gani ambayo imefikia mpaka kufikia hivi sasa. Mimi naitwa Dr. Mateka, bye bye mpaka pale wakati mwingine.